Ukiangalia utarudi kwanza kwa wachezaji, alafu utarudi pia kwa benchi la ufundi.
Ndio.
Ukija kwa wachezaji, kuna muda matukio yote yakitokea, yaani nyinyi wenyewe ni rahisi kuambiana kwamba bwana, hii mechi imebadilika. Hata kama tuna apply mpangazo wetu, lakini akilini tuweke kabisa kwamba hii mechi imebadilika. Na mimi ndio kitu ambacho kuna baadhi ya nyota wali notice kwa kitu na wakahama kwenye style yao ya kucheza, kiwemo Bernard Morrison. Yaani unakutana na mtu unataka kupiga pasa na kuzuia, unampa mwili, akianguka maisha mengine yanaendelea. Ni kwamba Club Africain walijiandaa kuja kufanya vyote, kuja kufanya vurugu, kwa maana mechi yani Yanga wasifurahie mechi, aidha kwa kuanguka ama kwa kugusana, na mara kadhaa imekuwa hivyo. Na naamini hata mwamuzi wakati mechi inaanza, kuna matukio ambayo alistahili kupuliza filimbi, lakini alikuwa anaacha kwa sababu na yeye pia aliona. Kwa hiyo eneo la kwanza liko kwa wachezaji, lakini namna gani pia ambavyo unautaka mchezo. Achana na mipira mingi mizuri labda ambao unasema mtu kama Aziz Ki amepiga, lakini mpira ukishaondoka anafanya nini? Ama alikuwa anakimbia kufuata uelekeo wa mpira eneo lipi?
Nirudi kabla hatujamaliza salama hapo, kwa sababu sasa ni wakati wa makocha kuongea.
Nipo kwenye upande wa wachezaji kwenye kile ambacho wao walikuwa wameanza kukifanya, lakini unaangalia hata aina ya taswira ya sura zao wenyewe. Yaani mwangalie mtu kama Tuisila Kisinda, baada ya kuona kwamba kile ambacho amezoea kufanya hakitokei, nini aliamua kufanya? Na akabadilika, kaingia kwenye rhythm ya wapinzani. Mwisho wa picha ikawa hakuna mpangazi ambao unaweza kutimia kutokea kwake. Unakuja kwa Morrison vivyo hivyo, ni kwamba okay, nishapata mpira, navuka mtu wa kwanza, wa pili, bado wameni block, nafanya nini kingine? Kwa hiyo unaweza ukasema utarudi kwenye engo ya mpinzani alikuwa bora kwenye kuvunja zile njia ambazo Yanga amezoea kupitisha mipira, kiasi ambacho nakwenda kumkuta Mayele labda na baadhi ya nyota wengine wanakwenda kufunga. Lakini yangu ya pili kwa Mwalimu Nabi, ukiangalia namna ambavyo Yanga wamecheza, utaona waliingia wakiwa na mindset, kwanza tushambulie kutokea pembeni, lakini pili sisi tukae na mpira. Sasa kwa jibu ambalo amelitoa Kaze, walikuwa wanajua aina ya timu ambayo wanakutana nayo kwamba watakwenda kukaa nyuma. Na uzuri ni kwamba hawa Club Africain wamekuwa na namba nzuri kwenye kujilinda. Achana na mechi hii waliocheza dhidi ya Kipanga, lakini ukirejea katika mechi zao pengine nyuma, hata za kirafiki ama hata ambazo wengine wamecheza, yani kutoka bila bila kwao si jambo geni, lakini hata score sheet yao kwa maana eneo la ushambuliaji hawakuwa bora sana, namba zilikuwa haziwabebi pengine kuliko hata mechi ambayo walicheza na Kipanga kule kwao. Kwa hiyo kama unacheza na timu ambayo inakaa nyuma, lazima uwe na mpangazi ambao utafanya wale kila muda wa komiti au makosa. Lakini je, walivyoingia Yanga walikuwa na hao watu, ila fomu yao kwa mchezo wa leo ilikuwepo. Utarudi bado kina Tuisila mambo yale yale, kurudi kwa kina labda Morrison bado ni vile vile.
Morrison.
Mayele akawekwa katika kifungu ambacho yuko huru anatembea, lakini hawezi kupata huduma. Kwa hiyo vote utakavyofanya au vote utakavyozungumza, bado utarudi ukija kumwangalia Mwalimu Nabi, utarudi kwa mpinzani. Kuna muda ulikuwa unaona Yanga wanaanzisha mashambulizi kutokea kwenye safu yao ya ulinzi, labda ataanza Yannick Bangala, labda ataanza Dickson Job. Baada ya pale unakuta kila mchezaji wa Yanga nyuma yake kuna mtu. Kwa hiyo akipoteza mpira kuna mtu anamkimbiza, akiwa anaelekea lango la timu pinzani kuna mtu ambaye anaenda kumharasi muda huo huo. Kwa hiyo wapinzani wa Yanga walikuwa bora pengine kwenye kuwafanya Yanga wasiwe huru kwenye mechi, kitu ambacho nasema Mwalimu Nabi alitakiwa kuanza kurudi upya na kufikiria kwamba nini anatakiwa kufanya. Yes, tulitoa suggestion hapa ya wachezaji akiwemo Faridi Musa Maliki, lakini Faridi ameingia muda mwingi alikuwa na opt kwenda wide. Je, walikuwa wanakwenda? Nake na wao pia walikuwa washaambizana kwamba tukienda lazima tutafanyaje, tutafungwa. Mayele alitoka kwenye box akawa ameenda pembeni ama ametoka nje. Ulikuwa unaamini kwamba pengine wangeenda kuwafuata, lakini walikuwa hawafuati. Maana yake bado utapeleka credit kwa benchi la ufundi la timu pinzani na wachezaji pia walijiandaa kuja kwa haras Yanga kushindwa kupata hizo alama tatu muhimu. Kwa hiyo bado nasema dakika 90 za hapa zimemalizika kwa dakika zingine 90 za away, kitu ambacho nasema haijaisha mpaka iishe. Na mimi ndio kitu ambacho kinazungumzwa kwenye vichwa vya wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi pia.